Katika kipindi cha nyuma hatukuwahi kusikia mgogoro wa mipaka kati ya Kanga na Kibaga, lakini migogoro mingi ya mipaka kati ya mitaa na mitaa inachochewa na viongozi. Mimi nawaambia migogoro ya mipaka ya mtaa na mtaa inachochewa na viongozi. Wananchi hawana shida na mipaka, na wakati mwingine ni vitu ambavyo vinaenda kimaslahi. Mimi kwa sababu ipo migogoro mingi, niwape mfano. Kulikuwa na mgogoro, niliitwa na mgogoro pale, Mheshimiwa mbunge na mwenezi pale kati ya Jangwani na Mchikichini. Nikaambiwa Mheshimiwa DC, kuna mgogoro hapa na hapa. Nikamwambia sawa, nitakuja hapo, kwa sababu sikuwahi kusikia mgogoro. Niliposikia tu nikajua lazima kuna chanzo cha huu mgogoro. Nienda nimkuta diwani pale, nikamkuta na diwani huyu, kila mmoja. Bahati nzuri nilikuwa na mkurugenzi. Nikamwambia mkurugenzi, nilipofika kabla, lakini nilivyokuwa nasikiliza yale maelezo haraka haraka kilichonituma, nikaona kuna malori yanapaki pale. Kumbe issue ilikuwa ni mapato ya malori yale. Kazi yangu ilikuwa ni ndogo sana, niwaambia mkurugenzi, kuanzia sasa hivi ninapotoa mguu, leta watu wawili kutoka ofisini kwako na kifaa cha kukusanyia mapato. Mapato haya yote yaende halmashauri. Mgogoro uliishia pale pale, kila mmoja alikuwa anajua mpaka wa eneo lake. Kwa migogoro mingine ni ya viongozi, na mimi najua mgogoro wa hapa wa Kanga na Kibaga ni stendi, hakuna kingine. Mimi migogoro ya Ilala naijua. Kwa hiyo nasema hapa, na bahati nzuri hii stendi sasa inafika mwisho, tunaenda kuifungua daladala zianze kuingia hapa. Naleta wakatisha ushuru hapa kutoka halmashauri. Niwaombe sana, tusikubali, tusikubali, tusikubali kwa namna yoyote ile kuanza kugombana. Sisi ni Watanzania, sisi ni wana Kinyerezi, si ndio? Kabla ya hapo ilikuwa Tabata, ikaja Kinyerezi, si ndio? Ikaja Segerea, ikaja nini? Kinyerezi. Kwa hiyo haya mambo tuna mitaa hii, baadaye hii mitaa nayo itakuwa, tunaweza tukazalisha kata nyingine. Tusikubali, sisi ni Watanzania, tusikubali kwa namna yoyote ile kuanza kushutumiana kwa sababu ya mipaka. Tutafika mahali tukiruhusu hilo, kuna mtu yuko Kibaga ana kiwanja chake Kanga, atazuiwa kwenda Kanga kwa sababu yuko Kibaga. Kuna mtu atakuwa yuko Kibaga ana shamba lake Kanga, ataambiwa kwamba kwa nini unakuja. Tusikubali. Na wazee wangu niwaombe sana kwenye hili, tusaidieni. Nyinyi ndio mpo, tunawategemea kwa ajili ya busara zenu.